Nilirudi kwa nyumba, vile alinirudisha kwa nyumba, akanifikisha akaniambia utafanya kazi huku.
Aha.
Nikamwambia sasa na mimi sikuambiwa nifanye kazi hapa, unanileta nifanye kazi hapa.
Mm.
Ndio nini wakapiga simu kwa ofisi yenye nilikuwa nimenitoa Kenya.
Mhm.
Vile walipiga simu wakaongea na ofisi, wakaambiwa wanipatie simu niongee na wao. Huyo mtu wa ofisi akasema wakurudishe kwenye walikutoa. Hapo si kwenye tulisema ukae.
Yeah.
Ndio nikakaa nikaambiwa kesho wakutoe hapo wakurudishe.
Mhm.
Juu saa hii ni usiku. Wakanitoa wakanirudisha sasa after 2 days ndio walinirudisha, na niling'ang'ana kuwaambia huyo sister yake alikuwa amekataa eti nifanye kwake kazi.
Mhm.
Hakuwa na mfanyikazi, nikakataa. Eti waniongezee pesa, nikakataa. Sasa nikarudishwa huko, nikaenda nikalipwa pesa. After kulipwa pesa ndio nikatolewa huko.
Mm.
After 2 days wakanichukua kutoka huko, huyo mama na mzee wake akakuja wakasema sasa watanitoa wanipeleke kwa nini kwao.
Mhm.
Wakapanga safari saa 10 ikielekea saa 11 tukaenda nyumbani kwao Riyadh.
Mhm.
Tukaenda tukafika. Vile tulifika tulipatana na mfanyikazi mwenye alikuwa Muganda. Huyo mfanyikazi tukasalimiana, lakini hapo kwa gari walikuwa wakinitishia.
Wakikwambia aje?
Huyo mzee alikuwa anasema eti ama walikuwa wakiongea na Kiarabu eti tu ama tumuue tumutupe na huku hapo kwa njia.
Haya. Mm.
Wanaongea hadi watoto na wanacheka.
Ashawahi jaribu kukukatia na ukakataa?
Hapana.
Aha.
Hapo tukaenda tukaenda tukaenda, akaonyesha maaskari picha eti huyu Sagara ni kesi atoroke mtamrudisha.
Mm.
Tukaenda tukaenda tukafika Riyadh hapo kwa kwao. Kufika huko kwao tukakaa, hata sikukaa, wao wakaingia kulala, wakaingia kwanza kuongea hapo sitting hapo mahali wanakaanga.
Mhm. Mm.
Mimi nilikaa kaa juu mimi nilipelekwa kulala, ndio nikasikia wakisema eti huyu Sagara hajui huku ni wapi alikuja, tutamfunga kwa kiti akae huko akufie huko.
Aha. Aha. Yeah.
Mimi nilisikia nikasema sasa mimi nitakufia huku.
Mm.
Tukakaa nikakaa hapo siku mbili tatu, wengine wakakuja, masisters wake wakakuja wawili, ikasemekana wengine wamepakia. Mimi hapo naona shida,
Mm.
naona kuna shida, nikasema hapa nitakufa.
Yeah.
Vile tu niliona hapa kuna shida, mimi nikasema hapana.
Mm.
Nimenyimwa chakula sipewi, siku tatu ya nne, ai nikasema hapana, hata maji nimenyimwa.
Yeah. Guy. Guy.
Ni maji tu nilikuwa na survive kukunywa peke yake.
We.
Nikasema hapana, mimi sitangoja nikufe. Nilikuwa naomba hadi nikaambia huyo mfanyikazi, huku Saudia wanaletanga wasichana kuua.
Mhm. Mm.
Mimi sasa ningejua si heri ningekaa huko polisi nirudishwe Kenya.
Yes.
Huyo msichana akaniambia alikuwa mwanini Muganda.
Alikuwa Mkenya? Eh.
Yeye hakujua mimi nilikuwa nimeelezewa na mwenye alikuwa huyo mwenye nilikuwa nimeongea naye akaniambia Kemboi aliniambia ukiona tuvitu tunakaa tudogo hivi tunakumulika hivi ujue hako ni kamera.
Yes. Uh-huh.
Nikakumbuka nyumba ya kwanza kulikuwa na kitu kama hiyo room yenye nilikuwa nalala.
Mhm. Yeah. Mm.
Tena huku nikaenda nikapata the same ile. Nikakumbuka mama wa nyumba ya kwanza yeye aliniambia hii ni kamera.
Yeah.
Niko na kamera na alikuwa anatumia kwa simu akiona vile ninafanya kazi.
Mm. Eh.
Nikakumbuka hii ni kamera na hiyo yao ilikuwa ile ya kurekodi kila kitu.
Mm.
Nikaambia mfanyakazi uko na kamera hapa, sitaki tuongee mingi lakini kuna kamera hapa.
Mm.
Yeye hakuwa anajua na yeye alistuka akanyamaza.
We. Mm.
Sasa mimi siku moja nikamuitisha aki, nasikia tu kuenda, aki si unisaidie na maji. Akaniambia nilikatazwa nisikupatie chochote, hata maji nisikupatie.
We. Guy.
Huyo mfanyikazi.
Uh-huh.
Alikuwa amekatazwa, alikuwa akiniletea maji, nikimuomba maji ananiletea, lakini alikatazwa.
Yeye alikuwa mfanyikazi wa nani?
Kwa kina sasa kwa mama ya huyu.
Eh.
Mimi nikasema hapa hapana. Ndiye alirudi akaniambia kitu utafanya, mimi nilikatazwa nisikupatie chochote.
Mm.
Mimi nikaona hapa si ni kukufa na kufa na nasikia tu ni kama kisungusungu juu kila joints nasikia.
Yes.
Sina nguvu.
Mm.
Ilibidi niende tu kwa sink ya choo nikakunywa maji.
Ya choo.
Ya choo, hiyo maji ya nini? Oh, ya choo.
Ya choo.
Hiyo ya sink sasa hiyo.
Oh.
Ah.
Nikakunywa hiyo maji ya sink.
Kwa choo.
Mm. Yes.
Nikakunywa ni chumvi, nikasema hapana. Nikangoja tu hivi.
Mm.
Nikarudi na wao wakaingia kurudi, ilikuwa saa 10 ikielekea saa 11 wanaingia kuenda kulala asubuhi.
Mhm.
Nikasema hapa juu nimeomba huyu mfanyikazi ameniambia hivi, hapana. Nikasema hapa mimi Mungu anisaidie nitoke kwa hii nyumba.
Mm.
Na hapo mbeleni walikuwa wakinichunga nisitoroke, wanafunga mpaka gate kila kitu.
Yeah.
Lakini Mungu alitangulia mbele na maombi yangu.
Mm.
Mimi nikaona tu huyo bosi yangu ameingia kulala, mama yake ameingia kulala juu walikuwa wananitishia. Haya, kila mtu ameingia, ni sister yake tu ndiye alikuwa anaingia kwa room. Vile tu aliingia hivi kwa room kidogo, sijui alikumbuka kuenda kuchukua nini kwa, sijui ni choo alikuwa anaenda. Mimi pia nikaona ameenda tu hivi, ni kama alifika tu na akarudi.
Mhm.
Na mimi vile niliona anatokea hivi, mimi nilichomoka nikakimbia, nimebeba nguo zangu kwa mgongo na kapepa bag kingine nilikuwa nako kwa documents zangu zilikuwa hapo, nikabeba.
Yeah. Mhm.
Na nilikuwa na pesa yangu yenye walikuwa wananitishia, nilikuwa nimefunga 300 riyal.
Yeah.
Nilikuwa nimeifunga kwa bra na handkerchief.
Mm.
Sasa mimi nikachomoka tu hivyo, mfanyikazi kustukia kuangalia hivi akapata tu ni saa toka juu yeye alikuwa anafanya usafi asubuhi.
Mm.
Mlango ilikuwa wazi, nikatoka. Yule kuenda kuambia sister yake mfanyikazi wako ametoroka, nikakuta tu gate imefunguliwa iko open, haijafungwa. Nikasema Mungu wangu asante.
Mm.
Nikatoka tu, vile nilitoka nje hivi, huyo mama naye nikamwona tu kwa mlango hivi ananiangalia, ananiambia rudi, unaenda wapi?
Yeah.
Nikamwambia sirudi.
Mm.
Mimi nikatoroka tu nikakimbia, nikaenda nikaenda, hawakunifuata, nikaenda nikapanda, nikiingia ndani, sijui kwenye naenda, mimi natafuta tu hata kama nitapata taksi ya 100 nifikishe Riyadh.
Mhm. Yeah.
Hapo tulikuwa ndani.
Mhm.
Nikaenda nikaenda nikakutana na mzee mwingine akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nataka kuenda kwa ofisi. Akaniambia si usimame, sikusimama. Nikaenda tu nikaenda na safari. Nikaenda nikaenda nikapata sasa lami iko na highway na ninasikia njaa, siku 4 sijakula.
Jesus.
Nikakaa tu mahali, nikatafuta mahali nitakaa tu kwa nyumba, lakini nipate nini hiyo kivuli at least.
Yes.
Nikaketi nikapata mahali nikakaa, naona tu hii ni lami na kuvuka ndio niende supa kununua kitu, hakuna njia kwenye nitapita.
Ah. Ah.
Kidogo mtu wa pikipiki akapita kwa kusupply chakula.
Yeah.
Nikamwambia si uende ukaniletee tu hata kama ni mchele ama mkate na soda.
Mhm.
Akaniambia hajui mkate. Nikamwelezea, nikamwambia, akaniambia, nikamwambia tu hata kama ni mchele na maji.
Mm.
Akaniambia mimi sitaenda kukuchukulia, wacha nikuitia watu wa taksi waende wakakuchukulie.
Mm.
Yeye akaenda. Mimi kidogo nikaona watu wakiruka kwa barabara, wakiruka, akaenda supa.
Mhm.
Kidogo tena nikaona huyo mtu ameruka, ameruka ako na karatasi mbili amebeba.
Yeah.
Akaniletea. Akaniambia, wewe ndio ulikuwa umetumana food? Nikamwambia eh. Ndio hii. Nikapata tu amenunua chakula mingi mingi tudogo tudogo ameniletea.
Mm.
Nikakula kwanza, nikakula kamoja, nikasikia nimeshiba.
Yeah.
Soda hata sikufikisha hata nusu, midomo tatu nikasikia tumbo imejaa.
Eh.
Ingine nikaachanisha, nikakunywa maji kidogo, nikakaa sasa ndio niweze kupata nguvu, niamuke hapo, niende nitafute taksi, nipeleke Riyadh.
Eh. Yeah.
Kufika tu, yani tu wacha nitulie, nikakuta gari Nissan hivi imecross mbele yangu hivi imenifunga nisione tu kwa barabara ama nione watu.
Mhm.
Wakaniuliza wewe ni kabila gani? Wewe ni Muganda ama ni Msudanese? Nikawaambia mimi ni Msudanese. Eti kuna Mkenya tunatafuta.
Mhm.
Nikawaambia mimi ni Msudani.
Yeah.
Kidogo wakapigiana simu, mmoja wa taksi akakuja. Kukuja wakaniangalia, wakasema ndio huyo.
Mm.
Hiyo gari ikatoka ikaenda, ingine ikakuja.
Mm.
Eti sasa si ulisema unaenda kwa ofisi, si uingie ndani ya gari? Nikakataa, nikasema mimi najitafutia taksi. Eti sisi ni watu wa taksi, ingia tukupeleke Riyadh kwa ofisi.
Mm.
Vile tu nikasema kama ni mtu wa taksi wacha niingie wanipeleke.
Mm.
Nikakuta katoto ka yule mama kako hapo ndani, nikakataa.
Mhm.
Mm.
Wakafunga milango ya dirisha.
Ala, kale katoto.
Guy.
Wamefunga milango sasa ya dirisha ndio nisifungue niwaambie nataka kutoka.
Mm.
Wakaniambia tunakupeleka tuagree uende kwa ofisi.
Mm.
Mimi nikakataa nikasema sirudi huko.
Yeah.
Mm.
Ni mandugu wa huyo mama.
Mhm.
Mm.
Tukaenda
Mm.
tukafika huko nikasema siingii huko kwenu, kama ni huko kwenu mimi siingii.
Mm.
Mm.
Akasema sisi ni watu wazima hatuwezi kukufanyia hivyo.
Mm.
Mm.
Na walikubali, wakaongelesha huyo mama, wakakubali, wakanipeleka sasa kwa ofisi ingine.
Yeah.
Mm.
Hapo kwa ofisi ndiye aliongea na mama mwingine anaitwa Shamira
Mm.
Uganda. Kwa hiyo ofisi alikuwa ameachiliwa na kulikuwa na munini mwingine Mwarabu.
Eh.
Mhm.
Sasa hao ndio huyo mama sijui waliongea aje, mimi sijui vile nilifika kwa hiyo ofisi, niliambiwa ingia uoge.
Mm.
Nikaingia nikaoga, nikabadilisha nguo, sasa nikakuja nikakaa na wengine.
Mhm.
Mm.
Wakaambiwa tokeni hapo, mwache hapo kwa hiyo room.
Uache peke yako.
Na kulikuwa na Muganda mwingine alikuwa ameingia jana.
Mhm.
Wacha wakae hapo wakiwa wawili, hawa ni watu wako na corona, wacha wakae peke yao.
Mm.
Hao wasichana wakatolewa hapo, mimi nikabaki na huyo msichana mwingine.
Mhm.
Hapo ndio nilimaliza tu, nimeketi tu hivi. Hao wasichana wakakuja kitu, wakaniambia kitu utafanya, kitu ya kwanza ujue simu utanyang'anywa.
Mhm.
Mm.
Sasa wewe jua utaficha simu moja, uko na simu ngapi? Nikawaambia niko na tatu, hizi mbili ndogo na hii kubwa nilinunuliwa hapa. Akaniambia kitu utafanya, ficha hiyo kubwa ndio tusaidie hata sisi tuokoe.
Yeah.
Mm.
Nikamwambia nitaficha wapi? Wakaniambia jua tu kwenye utaficha uache simu hizo hizo ndogo.
Mm.
Nilisikia vile waliniambia, nikasema nitaficha wapi?
Yeah.
Wakaniambia utanyang'anywa.
Mm.
Nikaingia kwa kitanda chini, nikachukua hivi kitanda, nikaweka chini ya kitanda.
Yeah.
Nikaisima, nikaweka.
Mhm.
Huyo mama alikuja akaniambia leta manguo zako, nikaleta, nikamwaga zote chini,
Wa?
Mhm.
akaangalia, vile tu anaangalia ameweka tu huyo mama aone.
Mm.
Eh.
Aone hakuna kitu yake.
Yes.
Eh.
Haya, akamaliza, akamwambia unaona kitu yako, kila kitu moja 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 kwa bag, moja moja kwa bag.
Mm.
Akamwambia hakuna nguo yako. Akamwambia sasa mchape sasa, mimi ndio nimewaambia. Si
Guy.
Kai.
nilikuwa nimeongea na wewe.
Mhm.
Sasa huyo mama sijui ni kama ni pesa walipatiwa huyo Mwarabu na huyo mwenye alikuwa ameachiliwa kwa ofisi.
Mhm.
Hapo ndio nilifungwa miguu,
Yes.
Kai.
nikafungwa mdomo na mikono kwenda nyuma.
Guy. Mhm.
Sasa mama akakuja na kachuma kingine kachuma, akaanza kunichapa.
Mhm.
Sasa mimi nikamuuliza nimefanya nini?
Mm.
Mm.
Mama anaendelea kunichapa, mnakataa kufanya kazi kwa nini? Mnakataa kazi kwa nini?
Guy.
Mimi alinichapa hadi nikasikia nimeisha kabisa.
Mm.
Nguvu hata kuna mahali alinigonga hiyo chuma hivi nyamaza.
Mm.
Kanigonga nikanini huku hizi meno saa ingine huwa zinaniuma.
Kwa meno.
Hapa alinigonga saa ingine huwa nasikianga uchungu.
Guy, guy, guy. Oh my God.
Sasa mimi nikaanza, nililia yenyewe, nilikaa 2 weeks kama sitembei.
Mhm. Na uko kwa nani hiyo masaa sasa?
Ofisi
Uko kwa anakuchapia kwa ofisi
ilikuwa ni kwa ofisi.
na uko peke yako, umefungiwa mahali peke yako.
Sasa tuko na huyo mwingine, huyo mwenye alikuja jana, wengine wametolewa, wamenini, wamepelekwa room zingine.
Mhm.
Mimi nilichapwa nikamaliza 2 weeks, akaniruhusia huyo Samira aliniruhusia nini, akaniruhusia robe ingine inakaanga mafuta,
Yeah.
Mm.
akaniruhusia akaniambia jisugue na hiyo.
Mhm.
Sasa kesho yake ikafika tena, ananiambia ati amuka uende mkaosha na wengine huko juu, namwambia siwezi kutembea.
Mm.
Mm.
Tena ndiye alirudi akanigonga tena, alinigonga tena silabu ingine ya huku nikaanguka chini.
Kwa ofisi. Eh. Mm.
Guy.
Ndiye aliniambia wewe unajuanga wasichana huku wanakuja kuuliwa, unafikiria utarudi Kenya ukiwa mzima?
Mm.
Mm.
Nikalia hadi hao wasichana walikuwa wakinihurumia, na tembea tu sina nguvu, nasikia uchungu, nashindwa kutembea.
Mm.
Fika huko juu, huyo mama anakuja ananigonga na kutoa nini na ngumi.
Alikuwa Mwarabu.
Ni Muganda huyo mama,
Oh.
Guy.
walinichapa wakiwa na Mwarabu.
Huyo Muganda.
Eh, huyo
Eh. Na hiyo ofisi kweli ni ilikuwa yenu?
haikuwa yetu.
Oh, ehe.
Sasa vile tu nini alikuwa ananigonga, nikamwambia ati ananiambia wengine toka huyu afanye hiyo kazi.
Mm.
Mm.
Mimi nikaachiwa
Yes, sasa wewe ufanye hiyo kazi ukiwa mgonjwa hivyo.
yeye nipanguse hapo juu.
Mm.
Napangusa, wengine akisonga kidogo wanakuja wananisaidia kumopu. Akiwapata tena nawakimbiza nawachapa.
Mm.
Sasa mimi nikang'ang'ana ikaisha, tukateremka. Na hapo chakula upewe ni ka strong tea kikombe moja na cookies nusu.
Yeah.
Tuka nini nikateremka sina nguvu, nasikia tu hata ndio nimesikia ni kama nikukufa nilikuja kwa hiyo ofisi.
Right.
Tena nikatoa hii simu nikapiga nyumbani nikaambia ndugu yangu sikia yenye napitia. Ndugu yangu akaenda kwa ofisi, huyo mama akakataa, sijui walimuongelesha akakataa arudi.
Uh-huh.
Acha afanye kazi 2 years ijaisha.
Sasa wewe
Ndugu yangu akaniambia eti huyu mama anakataa, wacha lakini tujaribu penye utarudishwa.
Mhm. Mm.
Mimi nikakaa tena, nikiwapigia wanasema wanaendelea kunishughulikia. Hii sasa nashindwa haki nitarudi Kenya nikiwa hai juu nasikianga huku wasichana wanakufa na huyu ameniambia sitarudi nyumbani nikiwa hai.
Yeah.
Nikavumilia nikiwa nikilia mahali niko.
Yeah.
2 weeks ikaisha nikapona. Vile nilipona tu hivi, wakati niliwaambia mbona wasichana wengine mnawapeanga simu waongee na maajenti za huku nyumbani ushago, na mbona mimi mnaninyima simu?
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Waliniambia we si wa hiyo ofisi. Walipiga sasa watu wa ofisi wenyewe, wachana na hao wamenini wafanyikazi.
wa ofisi zingine.
Mhm.
Sasa wa hiyo ofisi yenye niko wakasema wacha tupigie wakubwa wetu. Wakawapigia wakaniambia eti mwambie hatumjui, yeye si wa hiyo ofisi yetu.
Eh,
Uh-huh.
eh.
Ndio sasa walitafuta huyo bosi akakuja, wakanitoa wakanidanganya eti wananipeleka kwa ofisi.
Kwa ofisi.
Ule bosi wako mwingine.
Sasa huyu wa nyumba ya pili sasa wakakuja wakanichukua sasa eti wananipeleka nirudi Kenya juu mimi nilikataa kufanya kazi.
Eh,
Uh-huh.
Aya, kutoka hapo ndio nilipelekwa nyumba empty, haina mtu hata mmoja. Mi nauliza mbona mnanileta kwa nyumba hata mmoja hakuna, ni wafanyika nini, ni watu wawili watatu ndio wako hapa na ni wafanyikazi, si wafanyikazi wa kufanya kazi, lakini wa kufanya kwa hiyo ofisi.
Gani? Yeah. Yeah. Uh-huh.
Mbona mimi niko peke yangu na hakuna hata mfanyikazi hata mmoja?
Mm.
Ndio walikaa wakajadiliana siku 3, nikawaambia niko na pesa yangu nataka kutuma nyumbani,
Uh-huh. Yeah.
nisaidie nitume hizi pesa nyumbani, watoto wangu najua wanateseka.
Mm.
Nilikuwa natafuta penye nitatoka nje niende kabisa.
Yeah.
Kufika huko chini alikuwa Msudanisi, akaniambia hapana, mimi sitaweza, wewe kitu utafanya, wacha nikurudishe kwa ofisi juu tumetoka tukaenda.
Mhm. Mm.
Akaniambia passport yangu imekataa kutuma pesa zako, turudi. Tukarudi tukaongea na mtu wa hiyo ofisi, akaniambia wewe kitu utafanya, tutakupeleka kwa wasichana wengine ukakae na wao.
Mhm. Mm.
Wakanipeleka kwa wasichana, nikakaa na wao kidogo kidogo.
Mhm.
Siku 3 ya 4 nikatolewa.
Mhm.
Eti tukapeleka msichana mwingine kwa hiyo gari tu, huyo alikuwa anaenda ushago sijui ni wapi, akawekwa kwa ndege akaenda.
Mm.
Mimi nikakatiwa tikiti ya kwenda Dammam tena kazi kwingine, na hii kukua kazi.
Yeah. Uh-huh.
Mimi tukiwa hapa ndani ya gari, hao wenye wamenibeba wanasema eti wewe leo yako kwisha, wanaongea na Kiarabu.
Gani?
Na mimi
Hawajui kama unajua.
wanaume ama wanawake?
hawajui wanaume, hawajui kama mimi ninaelewa.
Mm. Mm.
Eti yako yule mama anachinjanga watu, wewe yako imeisha.
Mm.
Mimi nikashindwa sasa, kwani napelekwa wapi?
Mm.
Hata damu yangu ikakataa sasa, damu ikakataa kabisa, nasikia ni kama nywele imesimama.
Yes.
Tukaenda tukafika hapo kwa nini stage, wakanipaia chakula wakanipatia.
Mhm.
Mimi roho yangu ikakataa, nikaambia hapo mahali walikuwa wamenibukia hiyo basi, nikasema mimi siendi, nipatie passport yangu, mimi nitafute penye nitasaidika, nirudi nyumbani, sahii bado ni mapema.
Mm. Mm.
Huyo mtu akaniambia, unajua mimi ndio nimekuachiwa, sita kupea passport hivyo.
Mhm.
Wewe kitu utafanya tulia, ukisha tulia wewe enda paka huko.
Mm.
Fika huko nje ya gate kataa, ama ukatae ukiwa huko huko kwa nini kwa stage, akikuja kukuchukua ukatalia hapo.
Uh-huh. Mm.
Mimi kufika juu niliambiwa bosi utampata hapo, sikupata mtu juu tulienda watu wasichana watatu kwa hiyo basi.
Mhm.
Kufika hapo hakuna bosi, hao wengine walichukua taksi wakaenda, mimi nikabaki peke yangu. Sasa nashindwa nitaenda wapi?
Mm.
Mimi kitu nilifanya nilianza kutembea.
Kumbe huyu mtu wenye walikuwa wakiendesha gari walikuwa wawili madere, mmoja wao alikuwa hapo. Na walikuwa wakiongea ndani ya gari pia wao eti we yako imeisha, utarudi Kenya ukiwa maiti.
Mhm.
Mimi nikashindwa ngai. Kwa hivyo mimi yangu ni kuisha, nikasema hapana, sitakubali nikufe.
Yeah.
Nikatembea, nikaanza kutembea, nikaanza kutembea. Vile nilianza kutembea, nikaenda, nikaenda kidogo tu kufika hapo kwa nini, kwa mlango, kwa nini sasa geti ya kutoka kwa barabara.
Mhm. Mhm.
Huyo nini askari mwenye alikuwa hapa aliniambia utoki hapa. Utoki kuenda nje. Nikamwambia kwa nini, mimi nataka kuchukua taksi nirudi kwa ofisi.
Mm.
Akaniambia hapana, tumekatazwa, hakuna mahali unaenda. Aliniambia unafikiria unaenda unarudi ukiwa mzima.
Guy.
Sasa ni kama ni kila, yani kila watu walikuwa wameambiwa,
Mhm.
wakanifungia nisitoke.
Wa.
Ilibidi mimi nikatoka tu, nikatoroka. Nini yenye nilikuwa nimeweka hapa passport na documents zikaanguka wakati nimepata taxi tukaenda.
Mhm. Mm.
Kurudi nikakumbuka sina hiyo, nikaenda kuangalia nikapata sina passport.
Mhm.
Nikaambia huyo mtu wa taxi ageuze taxi, akageuza. Kunirudisha pale akaniambia hapana, unajua tulikuwa tumekatazwa, kwa sasa jua penye utaenda.
Mhm.
Akaniachanisha hapo, nikakuta ile nini ile passport pale chini imekanyagwa, nikachukua, nikaanza kutembea na mguu.
Mhm.
Nikapata taxi ingine nikaipembeleza ikakubali. Ilikuwa inanipeleka kwa ofisi ingine ya Wahindi. Akanifikisha huko, Wahindi wakakataa, wakasema hapana, hukai hapa, ni Wahindi peke yao.
Mm.
Nikatolewa hapo tena nikapelekwa huyo akanirudisha sasa, akaniambia hapa nitakuacha ujue venye sasa utatembea.
Mhm.
Mimi hapo nikamwambia hutaniacha nisaidie simu yako.
Mm.
Nataka kupiga kwa nini kwa ofisi. Akaniuliza ofisi gani? Nikamwambia ya Kenya. Akaniambia ya Kenya hapana. Akablock namba za Kenya sasa.
Mhm.
Akafungulia za kwao.
Mhm.
Nikapiga ya ofisi ya huko, wakakubali, wakaniambia uko wapi? Nikawaambia niko Dammam, wakaniuliza side gani, nikawaambia sijui. Huyu akawaelezea, wakaniuliza uko na namba ya bosi nyumba ya kwanza? Nikamwambia hapana.
Mhm.
Akaniambia kitu utafanya, nitumie hiyo namba. Nikamwambia sina. Akaniambia hapo ni wapi huko ndio tutafute bosi akuja akuchukue kutoka hapo.
Mhm.
Ikachukua muda. Wakaongea na huyo, wakamaliza kumaliza kuongea na yeye, nikaambiwa nikae hapo. Huyu bado yule mzee mwenye alikuwa ndani ya gari bado anaendelea kunitafuta hapo.
Mhm. Mm.
Alinitafuta hadi akanikuta, akaanza kunitishia, anataka kunichapa. Akanitishia, akanitoa hapo. Hii ilikuwa usiku kitu saa 1 hapo.
Okay.
Akanitoa, akaniambia ingia kwa gari, nikaingia tukaenda.
Mhm.
Fika kwa njia tukapatana na maaskari. Wakamuuliza unatoka wapi saa hii? Akawaambia nimeenda kuchukua mfanyikazi.
Mhm.
Mimi nikajaribu kujitetea kwa maaskari akanikanyaga na mguu.
Mm.
Mimi nikanyamaza.
Mm.
Tukaenda kwenda tukafika. Kumbe tunapanda kwa ndani ya lift. Hizo nyumba zilikuwa ghorofa refu, zilikuwa ni kama 12. Tukapanda.
Mhm.
Kupanda tukafika juu. Fika juu mimi nakuta ni niseme aje, ni kama ilikuwa kama si fourth floor ni fifth floor hapo kitu kama hiyo.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tumeenda sana juu ni refu sana, ilikuwa refu.
Yeah.
Tukapanda
Mhm.
tukafika huko juu, kufika huko juu tukaingia. Mimi nikiingia napata room tatu. Nikauliza huku Saudia kweli mfanyikazi anaweza pelekwa kwa nyumba ya room tatu? Ai, nikasema hapana.
Hapana.
Kukakaa wananiambia eti ingia kwa hako karoom. Eti kwa hako karoom kuingia kuangalia kuna mashini zingine ziko na nini zinakaa hivi ni kama mti lakini zimekaa hivi wamezipanga kwa line.
Mhm. Mhm.
Na hii nyumba hapa wame box zimefunikiwa na vitambaa hapo round round.
Mhm.
Zimesurround hiyo mashine. Sasa mimi nikashindwa, ai hapana, hata hapo kama mattress kenyewe sitosei, kitambaa yenye napewa nijifunike ni ya uzi.
Mm. Mm.
Nikasema hapa hapana. Nikajiuliza maswali, nikasema hapa hapana, roho yangu imekataa kabisa.
Mm.
Saa wakaniambia nikule, nikasema nimeshiba.
Mhm.
Huyo msichana mwenye alikuwa hapa akaniambia ukuli hapana. Sasa ikafika akaniambia twende ukate hizo makucha. Alinikata hadi nikasikia damu inatoka.
Gai.
Alinikata akitupa kwa choo akiomba na Kiarabu.
Gai.
Akiomba na mimi ninaomba. Alinikata hadi saa miguu akitupa kwa choo.
Mm.
Kwani zilikuwa kubwa sana?
Hapana, nilikuwa na kucha ndogo sana, alikata akasema hapana, silikuwa tu venye niko hivi.
Zinatoshana kama hizi zangu. Oh, hivyo tu vile huko.
Hivi
Hebu tuonyeshe hapa kwa kamera.
Mhm.
hivi penye siko hivi.
Mhm.
Ai.
Gai. Saa hapo anakata wapi?
Alinikata, alikata hadi nikasikia alikata nikasikia uchungu.
Anakata tu nyama. Gai.
Nikaanza kujiuliza ni nini inafanyiwa.
Eh.
Anaomba na Kiarabu na mimi ninaomba.
Mm.
Sasa ikafika mahali sasa ninapelekwa naambiwa eti enda uoshe choo.
Okay. Mhm.
Naenda kuosha choo nini? Mimi kwenda kuangalia chini ya hiyo sink, nikaona hizi nguo za wasichana wafanyikazi zikiwa chini ya besheni ya hiyo sink zikiwa na damu.
Mhm. Mhm.
Sasa nikashindwa hii damu imetoka wapi?
Zote ziko na damu.
Hii nguo mbili, dress mbili zimejaa damu.
Ehe. Mhm.
Ukiangalia kwa mashini, mashini imefunikiwa kabisa, imefunikiwa mapanti za wasichana, ndio unaona tu zimepangwa hapo, na picha za watoto wa kutoka sijui hizi country zingine ziko tu hapo za watoto.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi nikasema hapa juu ya mashini, mashini imefunikiwa kabisa, panti ziko hapa na hiyo imewekelewa tu hiyo picha hapa.
Kwa mashini. Eh. Eh.
Mimi nikasema hapa hapana, damu ikakataa.
Eh.
Dakika ya mwisho wakaanza kuomba sasa, wananiambia niende kulala nakataa, tunalala na nyinyi.
Mm.
Enda ulale, tunalala na nyinyi.
Mm.
Sasa mimi ilifika, huyo msichana akaniambia, wewe tunashinda tukikwambia ulale hutaki kulala, wakati papu alikuja ulimwambia nini?
Mm.
Nikamwambia papu ni nani? Eti papu wakati alikuja ulimwambia nini? Utaona.
Mhm.
Mimi nikamwambia kwa nini unafikiria ulikuja huku kufanya kazi? Wewe ulikuja kama sacrifice.
He, Gai.
Mimi nikasema haki ya Mungu,
Mm.
nitafanya aje nirudi nyumbani nikiwa mzima? Hapa kwenye niko hata sijui stairs ziko wapi.
Gai. Mhm.
Lift wameniambia nikiteremka watablock. Nitafanya aje? Mimi nikasema hapana, wacha tu niingie kulala juu wamejifanya wanaenda kulala, nikaenda nikajiwekelea mahali wako, wakaamuka na mimi nikaamuka, tukasimama wote.
Mhm.
Sasa ndio walianza kuomba na mimi nikiomba, wanaomba nikiomba, wanaomba nikiomba, wanaomba nikiomba, wakitembea huku wakiomba na mimi nawafuata nikiomba, wakitembea na mimi nawafuata kuomba.
Mhm. Mm.
Hapo ndio ilifika huyo msichana akasema sasa mahali imefika, hapana, hapa sasa yako ni kuisha. Ndiye alichukua nini kwa ukuta, akaenda kwa ukuta akasukuma hivi.
Mhm.
Kitu ingine ilikuwa hapo kama nini chati ya watoto wanasoma, akafuta hivi na kitambaa.
Mhm.
Mimi nikaona ni kama picha kubwa, ni kama kioo, lakini ni kama picha. Nikaona sasa watu ndani, wanaume wamevaa nguo za red nusu na kofia za red na ndevu zimefika hapa ni za maroon.
Mm. Mhm. Mhm.
Watu walikuwa wengi wakiongea na yeye.
Mapicha ama watu real, watu wa ukweli.
Watu wa ukweli wanaongea kutoka kwa TV.
Eh.
Ati kutoka kwa TV.
Si TV, yani ni hiyo kioo sasa.
Oh, kwa hiyo kioo watu wanatokea.
Watu walitokea wakio na sio TV.
Na sio TV. Eh.
Mhm.
Sasa mimi nikashindwa, hawa ni akina nani? Si huwa nasikianga ukiona kioo hiyo ni kama ni machini.
Mm.
Sasa mimi nikasema ai, hapa hapana, hapa sasa ni mimi nimeisha.
Mm.
Nikaomba, nikaomba. Ndio sasa huyu msichana wakati alifunga hiyo nini hiyo kioo aliniambia, babu alikuja ukakataa eti watoto wako bado ni wadogo, walikukuta ukiomba watoto wako ni wadogo, eti unalilia watoto hawatakuua.
Mhm.
Nikashindwa kwani
Msichana akakwambia hivyo. Mhm.
huyo msichana wa huyo mama ndiye aliniambia hivyo.
Mm.
Mimi nikashindwa kwani ni kuuliwa nilikuwa ninauliwa.
Mhm.
Sasa hapo ndio nilikaa sana kuomba na wao wakiomba, wanaomba eti wewe hatutakuacha uende ukiwa hai.
Mm.
Ndio waling'ang'ana na maombi na mimi nawafuata.
Unang'ang'ana na maombi.
Nawafuata wakienda mahali na mimi niko hapo.
Mm.
Naomba na wao.
Mhm.
Ilifika asubuhi, huyo msichana akanisomea.
Akatoka akaenda akapiga simu, ndugu yake akakuja, wakaongea na mama yake.
Mhm.
Wakati waliongea na mama yake, ndugu yake akawaambia leta visu. Wakachukua visu na besheni wakapeleka kwa hiyo room yenye nilikuwa naambiwa niende kulala.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa huyo mzee akakuja akanirusha huko tena, nikatoka. Churo yangu imekataa, nywele yangu imesimama.
Akakurusha kwa hiyo room yenye ulikuwa umekataa.
Akanirusha huko tena nikatoka na wafuata.
Mhm.
Vile niliwafuata, huyo mzee aliniambia, unaona hii simu yako, juu simu nilijaribu kuwapatia waniache wakakataa.
Mhm.
Huyo mzee aliniambia hii simu yako itarudi Kenya na hii nini passport, wewe utaenda nyumbani kama maiti na pesa na tutapeana msaada kwenu.
Guy, Jesus.
Mimi niliomba sasa, nikatokwa na wazimu hapo na naomba nikiruka, naomba nikasema, Mungu wangu utaniacha nikufie huku, utakubali watoto wangu watesekee Kenya?
Mm.
Nikaomba nikilia, nikaomba nikitoa sauti.
Mhm.
Vile nilianza kuomba nikitoa sauti, hata walikuwa wanasikia nikitoa makelele, nikipiga makelele.
Mm.
Ai, mimi nikasema hapa nimekufa. Hapo ndio nilikaa, huyo mzee akakuja tu. Sasa sikuwa na nguvu ya kukula chakula. Huyo mzee alinichukua, tuling'ang'ana kwanza na yeye akafuruta juu hapo before.
Mhm.
Huyo mzee alikuwa ameniambia, we hujui huku ni wapi huko na unatusumbua hivi. Mimi nikamwambia mimi sijawasumbua, nirudishieni kwa ofisi. Hapana, urudi ofisi.
Mm.
Ndio aliongea na ofisi ofisi ya huko. Huyo mtu wa ofisi akaniambia, hiyo ndio kazi ulikuja.
Mhm.
Ofisi sasa yenye ilinitoa Kenya, hiyo ndio ofisi ulikuja. Mimi nikashindwa, kwani nilikuja kufanyiwa sacrifice?
Mhm.
Nikasema sasa hapa sina mtu wa kunitetea, wacha tu nikufe, Mungu wangu uniangalilie watoto wakae mahali pazuri.
Mm.
Vile niliongea hivyo,
Pole sana, pole. Mm.
huyo mzee alirudi akakuja.
Mhm.
Sasa nimeishiwa na nguvu, mzee akakuja
Mm.
akanishika na nguvu. Kulikuwa na nini mlango hapo, kulikuwa na kakorido hapo nje kadogo.
Mhm.
Mzee aliniinua hivi, kulikuwa na kachuma, mimi nikashikilia hiyo chuma hivi, nikahang kwenda chini, nikahang nikibadilisha mikono, nikachoka sasa, nikajiachilia, nikaanguka chini.
Mhm. Mhm.
Vile nilianguka kutoka fourth floor, sikujisikia nikianguka, mimi nilisikia tu chini pa, miguu mara hiyo ikakuwa kama gumboot.
Mhm. Jesus.
Hapo ndio huyo mzee na yeye alikimbia kwa dirisha,
Mhm.
akanini, akapiga simu, piga simu akaita maaskari wakakuja.
Mhm.
Kumbe haikuwa mbali ofisi, maaskari walikuwa nyuma ya hiyo ghorofa yenye alinipeleka.
Mhm.
Wakakuja wakaniangalia, mmoja akamwambia si mngetoa hapa mumalizie na huko. Mi nikasikia nikamwambia hata maaskari wa huku mko hivi mnaua watu.
Mhm.
Akasema hapana, mi sijaongea hivyo, wacha tu ukuje upelekwe hospitali.
Mm.
Haya, huyo askari mwingine alikuwa mzuri, akasema wacha tu tuite maaskari wengine. Wakaitwa wakakuja, wakasema huyu hapana, huyu anatakikana kuendwa hospitali juu mkiona hii miguu imefura hivyo, huyu ni kama kuna mahali kuna shida.
Mm.
Kutembea sitembei mimi na nini natembea na magoti.
Mhm.
Huyo mzee ako hapo, nikasema huyo mzee atoke hapa, sitaki kumuona na macho yangu.
Mhm.
Hapo ndio waliua huyo askari mwingine wao walikuja wakaita ambulance ikakuja, wakaniangalia, wakanipima mahali kichwa, kifua, mgongo, hawakuona vizuri miguu, wakasema hapana, hatuoni chochote, labda tuite ambulance ingine.
Mhm.
Hiyo ingine ikakuja wakanipima, hawakuona chochote, wakaita sasa kitanda na gari ingine ikakuja na kitanda.
Mm.
Ndio walinipeleka hospitali, nikakaa kutoka asubuhi hadi jioni, ndio nikaanza kufanyiwa x-ray. Nikafanyiwa, hapo ndio nilikutana na mama mwingine hapo kwa ofisi, alikuwa Mfilipini.
Mhm.
Akaniambia alikuwa daktari, akaniambia hapa usikubali upone ukiwa hapa, juu hapo ukipona watu pia watakuua. Kataa urudi kwenu, upelekwe kwa embassy ukakae huko. Hata usikubali upone, rudi tu kwenu ukaende kutibiwa huko, hapa utauliwa.
Mm. Mm. Mhm.
Aliniadvise hivyo na nikakataa. Mwisho waliita tena yule mwanaume mwenye alinigusa kwa gari tena eti niende kwake, nikakataa.
Mhm.
Ndio akapewa vikwazo, media ilikuja ikanioji, nikawaambia kila kitu venye ilikuwa.
Wakaongea na huyo mzee, wakamwambia nipeleke Riyadh, lakini hakunipeleka.
Mhm.
Alinichukua akanipeleka kwa ofisi.
Mhm.
Ofisi nikarusanishwa hapo, nikapewa madawa. Huyo mama akanionyesha vile nitakuwa nikijitunga madawa kwa miguu, nabadilisha, nikitunga leo hii, kesho hapa, nikitunga hii mkono, tena kesho natunga hii.
Okay. Mhm.
Nikawa ninabadilisha hivyo kujitunga peke yake. Siku moja hiyo dawa nilijitunga, nikasikia imekimbia hadi kwa kichwa.
Mm. Jesus.
Nikasikia joto mingi mingi, nikaambia wasichana, haki nisaidie, nimwagie maji.
Mhm.
Hao wasichana wakasema hapana. Wakakuja na vitambaa wakaninini, wakanipoesha hiyo joto haikuisha, lakini ilienda ikitulia karibu siku 3. Nikaacha kujitunga hizo sindano. Tena nikakakaa nikakumbuka nisipojidunga bado mimi ndio nitaumia.
Mm. Mm.
Nikajidunga hadi hizo madawa zikaisha.
Mhm.
Vile hizo dawa ziliisha, nilienda kuongelesha huyo mzee wa ofisi. Sasa huko kwenye nilipelekwa alikuja kuchukua wasichana wengine wapelekwe kazi. Nilimwambia haki, niko na shida, si mngeniletea hata dawa nahisi uchungu.
Mm.
Aliniambia food unapewa tu ya jioni tu peke yake, mnashinda hivyo hiyo kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na food wanakupeanga? Mhm.
Mimi nikasema haki, si munipatie mnitafutie dawa at least ya kutuliza hiyo uchungu.
Mm.
Huyo mzee aliniambia na Kiarabu, maarumu mot. Nikasema hapana, juu sikuwa ni
Hiyo ndio kumaanisha nini?
Unaelewa kukufa.
sasa mot ni sasa ulikuja huku kukufa penye sasa wengine walinielezea wenye wamekaa huko wa
Eh,
Mhm.
Filipini, wa Hindi, wakaniambia na Wakenya wengine walikuwa huko na kabila mingi hata Waganda. Wakaniambia hiyo ni kukuambia wewe ulikuja huku kukufa, hukukuja kukula na hukukuja kurudi nyumbani ukiwa sawa ama ununuliwe madawa.
kukula.
Kai.
Hapo ndio nisikia ni kama nimeisha na nguvu, nikawa ninapiga simu nyumbani, hawakuniomba sasa wakati nilirushwa, sikuitishwa simu, nilikaa tu na simu zangu zote.
Mm.
Hadi nikawa nikipiga nyumbani nawaambia niko hivi na hivi, na nyumbani wanaendelea kutafuta watu wa vile nitarudi.
Mhm.
Sasa ikabidi nikapigia huyu mama wa ofisi, nikaingia WhatsApp, sasa ikabidi juu nilikuwa nimeambiwa, huyo mzee alikuwa ameniambia, walikuwa wameniambia huko Saudia, ukijaribu kuongea eti tulikurusha, tutakuua, hutafika kwenu ukiwa mzima.
Mhm. Kai.
Hai.
Mimi ilibidi tu nidanganye huyo agent wa huku Kenya, nikamwambia tu niliruka kutoka kwa ghorofa juu hakuna venye ningesema.
Mm.
Juu hata ningerushwa, yani ile kunini ile ya kunini, sasa tuseme ile wangenirusha ningeanguka chini nikufe.
Mm. Eh,
Mm.
Kama si kushikilia nilishikilia ningekufa, lakini nikashikilia chuma.
ungekufa.
Sasa yeye angeamini. Mimi niliamini tu kumdanganya, nikamwambia hivyo ndio nisiuliwe huko.
Mm. Agent wa Kenya sasa.
Mm.
Nilimwambia tu hivyo na akaniambia nimewaambia ukae kwa ofisi hadi upo nini wa hospitali hadi upone ndio urudishwe.
Eh, eh.
Mhm.
Mm.
Mimi nikamalizia hivyo, na hata kuanzia siku agent hakuwahi niongelesha niko aje ninaendelea aje, hadi vile nilikaa kwa ofisi, wananitoa hii ofisi wananipeleka hii, natolewa narudishwa kwa ile nyumba ya kwanza. Nyumba ya kwanza ananiambia nifanye kazi, siwezi hata kusimama nifanye kazi.
Mhm.
Mimi nilikuwa nahisi na shida huko, nikakaa. Ofisi ya tano yenye nilienda nikaangukia Mkenya.
Mhm.
Hata ndio nilikuwa nikisema huyo Mkenya na wenye walinisaidia huko nikiwa kwa ofisi.
Unaweza wakumbuka majina?
Hao wenye walinisaidia,
Eh, kwa hiyo ofisi ya tano.
huyo Mkenya ni Zainabu mwenye alikuwa anafanya kwa ofisi na ni Mswahili.
Eh, eh, wa Kenya.
Huyo alikuwa Mkenya mmoja na munini walikuwa huyo Zainabu alikuwa Mkenya na mwingine alikuwa anaitwa Irene,
Eh.
Mhm.
mwingine sijui ni Maureen, na yeye pia alinisaidia, alikuwa Mluhya.
Mhm.
Na kuna mwingine alikuwa ni Mswahili lakini si Mkenya.
Mhm.
Walinisaidia, mi nasema ni asante.
Mm.
Ndio Zainabu ndiye alinisaidia kabisa, akawa akiwaitisha pesa nanunua madawa juu alikuwa amekataa kunipatia pesa hata ya kukula. Zainabu alikuwa anamwambia huyu ni mgonjwa, dawa ni vitu vingi anahitaji.
Mm.
Ndio sasa wakanini, Zainabu akawaitisha doo hadi ikafika sijui ni kiriso, Nikapadi hiyo pesa ndio nilikuja nayo.
Mhm.
Zainabu ndiye harakisha ndio nikafika, akatuma hata hii video huku Kenya ikaonekana, ndio sasa wakasema eti watanirudisha, wakajua mambo imefika Kenya watastakiwa.
Mm. Yeah.
Sasa kutoka hapo nilikuja tu hivyo nikafika Kenya.
Wow, thank you.
Mm.
Asante Mungu.
Eh,
Ulifika ukiwa salama. Aki pole sana.
eh.
Mm. Uko sawa?
Niko sawa, lakini sasa ni venye sijasikia vizuri miguu na hiyo mgongo venye niliumia kidogo.
Mm.
Eh, asante.
Pole sana. So nini nimesikia ukisema unataka usaidizi. Unataka usaidizi kama gani? Usaidiwa aje?
Mimi bado naweza fanya kazi lakini si ile kazi ngumu, hata kama nitapata, hata kama sijapona vizuri.
Mm. Mhm.
Nikipata kazi ama mtu yeyote mwenye atanisaidia kwanza niende hospitali,
Mm.
mimi ningeshukuru.
Oh, sawa.
Eh,
Aya, peana namba yako basi tukimalizia.
namba yangu ya simu ni 07 16 79 40 36.
Mhm. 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 Rudia tena.
07 16 79 40 36.
Unaitwa nani?
Lilian Kwamboka Makori.
Oh, sawa Lilian, nini, asante sana kwa kushare story yako na sisi.
Eh,
Pole sana, umepitia mengi. But kwa hiyo ni Mungu ndiye anasaidianga. Kila wakati mi nashinda tu nikiwaambia, ukiwa mahali, hata ukiwa Kenya, ukiamka, omba, ombea watu wa kwenu, ombea wa Kenya. Unasikia vile watu wanateseka, wanapitia mengi. Hii story ya Lilian imenifanya nilie sana, ni vile mi nilikuwa sionekani kwa kamera, but imenifanya nilie sana. Pole sana Lilian.
asante.
Mungu ako na wewe na hakuna siku ukisimama tu na Mungu, hakuna siku Mungu atakusahau. Sawa Lilian?
Asante.
Sawa. So guys, nitasema bye bye kwa leo. Tupatane tena kwa next video, na Lilian anahitaji usaidizi wenu na anaomba kazi. Guys, namba yake ndio hiyo, nitaipin hapa kwa comment section. Ukiwa tu na kitu kidogo mtumie tu Lilian, miguu yake iko na shida, hata kutembea ni shida, aende OC. Pole sana Lilian, na nimeshukuru.
Mm,
So nitakuwa tu nikikupigia simu nikikujulia hali.
asante.
Sawa, bye bye guys.